Eh? Anasema kuna watu ambao hapo katika Agano la Kale watu walikuwa wanategemea matendo ya nini? Ya sheria. Ndio maana Yesu kwenye hotuba yake anawaambia imeandikwa usizini, usifanye hiki wala hiki, si ndio? Eh? Kwa hiyo walikuwa wanategemea katika Torati, walikuwa wanategemea matendo ya nini? Ya sheria. Watu wote ambao walikuwa katika Agano la Kale walihesabiwa haki kwa kufuata matendo ya nini? Ya sheria. Sasa anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, yaani wanaoamini kwamba wao watahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kuna imani ambazo pia mpaka sasa hivi wanaamini kwamba wataenda mbinguni kwa sababu ya matendo yao mema wanayoyafanya. Sisemi kwamba matendo mema ni mabaya, lakini kuna kinachotangulia. Sawa? Kuna kinachotangulia. Kinachotangulia baada ya Yesu kuja ni kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu ndio atakuwezesha kuwa na matendo mema. Kwa hiyo matendo mema tunayoyasema ni yale ambayo yanatokana na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye aliyepewa kazi ya kutuokoa wanadamu. Kazi za wale mitume, manabii. Kwanza zamani ukisoma katika Agano la Kale hakuna huduma ya kitume. Hakuna. Kulikuwa tuna manabii, makuhani, waamuzi, wafalme na wengine. Lakini huduma ya kitume ni baada ya Yesu kuja akawaita wale mitume ambao ndio msingi wa kanisa. Haleluya. Na ndio ukisoma kwenye Waefeso 4:11 anasema alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, ili mwili wa Yesu Kristo uweze kujengwa. Kwa hiyo anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Wako chini ya laana kama wanategemea matendo ya sheria kwamba ndio yaweze kuwaokoa katika kipindi hiki ambacho tayari Yesu ameshakuja. Anasema maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Zile sheria ambazo ziliandikwa ni sheria ngumu sana, na hata wale wenye imani ambazo wanasema wanafuata sheria au wanatii sheria ni kujidanganya tu, wanajidanganya tu. Zile sheria ni ngumu mno, na ndio sababu Yesu akaja. Bwana asifiwe sana. Na akachukua ile nafasi yetu pale msalabani na kutuokoa. Kwa hiyo mstari wa 11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa nini? Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo kinachotangulia ni imani. Ukiendelea kusoma anasema hata baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, alihesabiwa haki kwa kumwamini Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hii roho ya unafiki kwanza inadai kwamba wao hawakuzaliwa kwa zinaa, wana baba yao Ibrahimu, lakini ndani ya mioyo yao wanafanya tofauti na Ibrahimu alivyofanya.
Wanadai wanashika torati ya Musa, wanashika sheria, lakini kiukweli hawawezi kutekeleza hiyo sheria. Ndio maana sehemu nyingine anasema kwenye hiyo Wagalatia anasema siibatili neema ya Mungu. Ikiwa haki inapatikana kwa njia ya sheria, kwa matendo ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kusingekuwa na sababu ya Yesu kufa msalabani kama haki inapatikana kwa sheria. Lakini unafiki wa hao ambao upo kwenye hii roho ya Mafarisayo, kutokubaliana na mabadiliko chanya ya Mungu ndani ya mioyo yao. Kwenye ile Yohana 8:31-33 maandiko yanasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ndio hiyo sasa, ukiendelea huko tumeshaona wao wakasema sisi badala ya kupokea lile neno la Yesu wanasema sisi hatujawa watumwa. Wewe unasemaje eti tutawekwa huru? Sisi hatujawa watumwa wakati wowote. Wala sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Unajua shida ya unafiki, hauwezi kupokea kile unachoelekezwa. Yaani ile roho ya unafiki inazuia, inakaa mle ndani inazuia. Hata kama mtu anataka kukusaidia, hata kama neno linataka kukusaidia, lakini ile roho ya unafiki iko inakataa. Ile Wakorintho wa kwanza 5:6-7 inasema ondoeni chachu ya kale mkafanyike donge jipya, ili mioyo yenu iweze kuwa safi. Kwa hiyo unafiki wa Mafarisayo ndio muonekano wa nje wa kidini kuwa tofauti na ndani ya mioyo yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni roho ambayo inatenda kazi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na inabidi tuitambue ili tuweze kuishinda. Wanasema kama una vita yoyote, kama kuna vita yoyote, huwezi kushinda ile vita bila kujua adui yako ni nani, ana nguvu gani na yuko wapi. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hii roho ya Mafarisayo wanafiki tunawezaje kuitambua? Kila roho ina tabia zake. Kila roho ina tabia zake, kama ilivyo ugonjwa. Unakuwa na dalili, unaona kwamba huu unaweza kufikiria hii ni malaria kwa sababu kuna dalili ambazo unaweza ukaziona. Haleluya. Jambo la kwanza, hii roho ya Mafarisayo wanafiki, kwanza ni roho ya dini. Na hii roho ya dini inakiri kukubali manabii wengine wote. Unaona waandishi na Mafarisayo walikuwa wanamkubali Musa. Walikuwa wanamkubali nani? Musa. Walikuwa wanamkubali Eliya, walikuwa wanamkubali Yeremia, walikuwa wanakubali manabii wote wa Agano la Kale. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hii roho ya Mafarisayo wanafiki haimtambui Yesu.
Inamkataa Yesu. Na ndio maana Mtume Yohana anapoandika nyaraka zake anasema kuna roho isiyomkiri Yesu, hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Inajifichia kwa kuwakubali wale manabii wengine, lakini inamkataa Yesu. Inakataa upekee wa Yesu, kwamba Yesu ni wa kipekee, Yesu ni zaidi ya nabii. Hii roho ya unafiki wa Mafarisayo yenyewe haimpi Yesu heshima kile anachostahili, kwamba Yesu ni zaidi ya manabii wengine. Ukiona imani hiyo, basi ujue hiyo ni roho ambayo inawafanya watu wasiweze kuokolewa. Tunaona manabii katika Agano la Kale, hao Mafarisayo wanafiki wanawataja, wanadai kuwakubali wale manabii. Wao walimkubali Yesu hata kabla hajaja hapa ulimwenguni. Haleluya. Wao wanadai, wamejifichia kwamba wanawatambua kina Musa, kina Elia, kina Nabii Isaya. Wao ndio wanajifichia hapo. Lakini cha kushangaza ni kwamba hawa manabii kama Musa walimtambua Yesu na wakaandika habari zake. Nimesema kwenye ile Mwanzo 3:15 Musa anataja uzao wa mwanamke utakaouponda kichwa uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke ni Yesu. Kwa hiyo hao waandishi na Mafarisayo ambao walikuwa kinyume na Yesu na hawakuweza kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walikuwa hata kule kusema kwamba wanamkubali Musa, kwa sababu kama unamkubali Musa, ukubali sasa na kile alichoamini, kile alichokiandika. Lakini unaona walikuwa wako kinyume hata na hao manabii ambao walikuwa wanadai kwamba wanawaamini. Tunaona nabii Isaya alitaja habari za Yesu kabla hajazaliwa, ile Isaya 7:14. Isaya 7:9-6 alitabiri. Nabii Mika anasema, wewe Bethlehemu, huu mji mdogo, lakini kwako atatoka mtawala. Anataja habari za Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona huo ni unafiki. Ni unafiki. Wanadai wao ni wa Musa, lakini hawakubali kile ambacho Musa amekiandika. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo roho ya waandishi na Mafarisayo, na ni roho inayozuia watu wasiokoke, wasimpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini utaitambuaje tena hii roho? Ni kwamba hii roho inatoa kipaumbele kwa mambo ya mwili na kuacha mambo ya rohoni. Yaani kwenye Wakorinto maandiko yanasema na tujitakase mwili na roho. Sawa? Haleluya.
Amen.
Na tujitakase mwili na roho. Ina maana Mungu anathamini usafi wa roho na usafi wa mwili.
Yaani hivi vitu vyote vinatakiwa viende pamoja. Lakini shida kubwa ambayo Yesu aligombana sana na Mafarisayo na kuwapa ole na kutoa ole ni kwamba Yesu alipoangalia usafi wao, aliona usafi wao ni wa nje, sio wa ndani. Ndani wameacha. Ndio maana anawaambia ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa sababu mnasafisha nje, mnaacha ndani. Mmefanana na makaburi yaliyopakwa nini? Chokaa kwa nje, akajengewa vizuri. Wakati ule walikuwa wanatumia chokaa, sasa hivi wanatumia tiles. Kwamba mnafanana na makaburi ambayo yamewekewa tiles zinang'ara, lakini ndani kuna mifupa. Kwa hiyo ili kuweza kuitambua hii roho ni kwamba inakosea. Kuna namba moja na namba mbili. Kwa hiyo yenyewe badala ya na kuanza na namba moja inaanza na namba mbili. Na Nabii Isaya anasema unapofanya hivyo, maandiko yanasema kwamba ole wao wanaofanya, kuna inakuwa ni kubadilisha. Maandiko yanasema ole wao wanaosema nuru ni giza na giza ni nuru. Kuna watu wanaosema uasi ni kitu kizuri na haki ni kitu kibaya. Yaani wamebadilisha, wameenda tofauti. Sasa unaona hii roho inatoa kipaumbele kwa mambo ya mwili na kuacha mambo ya roho. Yaani mtu anaweza akaona kwamba kula nguruwe ni kitu kibaya, lakini kuzini ni kitu kizuri tu kwake. Lakini hata ukiangalia tu madhara yake, kitu cha rohoni madhara yake ni makubwa zaidi kuliko kitu cha mwilini. Ndio maana Yesu akawaambia walipokuwa wanazungumza kuhusu chakula, anaambia chakula hakiwezi kumtia mtu najisi, kwa sababu akila kitaenda kutupwa wapi? Chooni. Lakini yale yamtokayo mtu yanatoka ndani ya moyo wake, mawazo mabaya, chuki, wivu, usuda. Wivu ndio unaopelekea kuua. Kwani Kaini alimua ndugu yake kwa sababu ya wivu. Tatizo lilikuwa kwenye moyo wake. Lakini angekuwa amekula kitimoto, ipi kula kitimoto na kumua ndugu yake, ipi ilikuwa mbaya zaidi? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unaona hiyo roho unaitambua, yani hizi tabia ninazokuambia ni tabia ambazo unaweza tu kujua hii roho inayotenda kazi hapa ni roho ya Mafarisayo wanafiki inatenda kazi hapa, na uikatae. Lakini hii roho ya Mafarisayo wanafiki utaijua kwa sababu inaheshimu zaidi taratibu, desturi na mapokeo ya kidini badala ya kumheshimu Mungu. Yaani wao taratibu na mapokeo yao ya kidini ambayo sio neno la Mungu wanayaheshimu zaidi. Yaani wao ndio kipaumbele. Hata kama Mungu anawaelekeza wafanye hivi, wao hawako tayari. Wanaendelea na taratibu zao. Ndio maana maandiko yanasema mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Yaani hawawezi kuongozwa na Roho kwa sababu wao, unaona waandishi na Mafarisayo walikataa kwa sababu gani? Hawakuweza kuongozwa na Roho. Yesu alimkataa kwa sababu gani? Walikuwa wanaheshimu zaidi taratibu na desturi na mapokeo ya kidini badala ya kumheshimu Mungu. Na wanakiri kwamba wao wanamwabudu nani? Mungu. Ndio ushangae sasa. Lakini hapo unaona hata habari za Yesu na mwanamke Msamaria pale kwenye kisima cha Yakobo pale Sikari. Yesu alipoanza kuzungumza Na yule mwanamke Msamaria juu ya maji yaliyo hai. Yule mwanamke Msamaria anasema babu zetu walikuwa wanaabudu kwenye milima na ninyi husema kule Yerusalemu ndiko mahali patupasapo kuabudu. Lakini Yesu anamwambia, mama, unisadiki, saa ipo nayo yaje ambayo waabudu halisi hawatamwabudu tena Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu, bali watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini hii roho pia ya waandishi na Mafarisayo unaitambuaje? Haiendi na majira ya Mungu. Tunapozungumzia majira ya Mungu, ni wakati wa Mungu uliokubalika. Mara nyingi tunasema wakati wa Mungu ndio ulio sahihi. Unaweza wewe ukawa unafanya kila unaloweza, lakini kwa wakati huo hakuna matokeo. Lakini wakati wa Mungu ukifika, kila kitu kinakuwa sawa. Ukikumbuka wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri, katika ile miaka 430, hata wangelia, wangeomba, wangefanya nini, hakuna kitu ambacho kingetokea. Lakini kwa sababu neno la Mungu, Mungu alisema kwamba baada ya miaka hiyo itakapokuwa imefika, ndio utakuwa wakati wangu sahihi wa kuwaokoa hawa watu. Sawa? Na wakati ulipofika ndipo Mungu akamtokea Musa kwenye kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Haleluya. Kwa hiyo hata Yesu alipokuja, unaona katika Agano la Kale wakati ule kusingekuwa na haya maelekezo ambayo Yesu alikuwa anatoa kwa waandishi na Mafarisayo. Lakini kwa sababu wakati ulifika, ndio maana siku moja akaingia kwenye sinagogi lao, akafungua chuo cha nabii Isaya, akasoma, akanukuu maandiko yanayomhusu kwenye Isaya 61, akawaambia leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kuonyesha kwamba wakati sasa umefika. Haleluya. Haleluya. Kwamba wakati ule umepita, sasa ni wakati mpya, ni zama nyingine. Kuna mabadiliko yanatokea kulingana na wakati. Wakati ule mliwategemea manabii, lakini sasa mnatakiwa mniangalie mimi. Mimi ndiye Masihi ambaye alitabiriwa na manabii, wakathibitisha habari zangu. Sasa nimekuja hapa duniani, mimi ndiye. Ndio maana hata alipokuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria, yule mwanamke Msamaria anasema tunafahamu kwamba atakuja nani? Masihi. Yeye atakapokuja ndiye atakayetujulisha mambo yote. Yeye ndio atamaliza kila kitu. Yesu anajitambulisha kwake, anamwambia mimi ninayesema nawe ndiye. Lakini unaona wakati hawa watu wanaokoka, wakati mwanamke Msamaria anaokoka, wakati Nikodemo anaokoka, wakati Yusufu Arimathaya anaokoka, na wakati Mtume Paulo, Sauli wa Tarso anaokoka. Haleluya. Hawa watu hawakwenda na wakati wa Mungu, kwamba huo ndio ulikuwa wakati unaokubalika kwao, wakati sahihi. Kwenye Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini hii roho utaifahamu pia, utaifahamu hii roho ya Mafarisayo wanafiki ni kwamba walimtarajia Masihi kama kiongozi au mtawala wa kisiasa ili aweze kutatua matatizo yao ya kimwili. Unaona, hao waandishi na Mafarisayo wao walikuwa wanategemea kwamba Yesu atakapokuja atawakomboa, atakuwa ni mtawala wa kimwili, atakuwa ni mfalme wa kimwili, atakuja kuvunja ule utawala wa Kirumi ambao ulikuwa unawaonea watu wakati ule, umewagandamiza, walikuwa wanatawaliwa na utawala wa Kirumi. Kwa hiyo hawa waandishi na Mafarisayo Walikuwa wanamtegemea Masihi atakayekuja kwamba atakuwa yeye ni mtawala wa kimwili au wa kisiasa, kwamba atatatua matatizo ya kimwili. Na mtazamo huu wa Mafarisayo wanafiki uliwaathiri pia mitume. Tusome Matendo 1 mstari ule wa 6 na wa 8. Matendo 1:6-8. Anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini unaona, hao wanamuuliza swali la kimwili. Na wao walikuwa na mtazamo huo huo kama waandishi na Mafarisayo, yaani na wao walikuwa wameathiriwa na mtazamo huo. Lakini unaona Yesu jibu lake, yeye anawajibu jibu la kiroho. Jibu lenye mtazamo wa kiroho. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo hii roho ya Mafarisayo wanafiki unaona iliwaathiri, yani iliingia ule mtazamo ambao wao walikuwa nao uliingia mpaka kwa wanafunzi wa Yesu. Yesu hapa yuko kwenye muda wake wa mwisho wa kuaga mitume, anakaribia kupaa, anawapa maelekezo ya muhimu na ya msingi. Anawaambia msitoke Yerusalemu, muingojee ahadi ya Baba. Lakini wanamuuliza swali, sasa mbona matarajio yetu sisi tulikufuata tukitegemea kwamba wewe ndio utakuwa mfalme. Unajua walikuwa wanategemea kwamba Yesu siku moja atakuwa mtawala. Kama sasa hivi watu wanasema kama huyu atakuwa mtawala, pengine na sisi atatuchagua, tutakuwa mawaziri. Atatuweka, tutakuwa makatibu wakuu, tutakuwa manaibu waziri. Kwa hiyo ndio walikuwa wanategemea hivyo kwamba na wao Yesu atakaposhika utawala wa kisiasa, utawala wa ulimwengu huu, na wao watapata nafasi. Lakini Yesu kuna wakati alishawaambia ufalme wangu sio huu. Hata Herode alipokuwa anatafuta kumuua, alikuwa anajihangaisha tu akujua kwamba Yesu hakuja kutawala hapa kama mfalme hapa duniani. Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ni ufalme wake ni wa milele. Nabii Isaya anasema maongeo yake na enzi hayatakuwa na mwisho. Kwa hiyo sasa unaona huu mtazamo pia umeathiri kanisa la leo. Kanisa la leo, injili inayohubiriwa, hizi injili za mafanikio zinazohubiriwa zina mtazamo huo kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya miujiza ya kimwili, kwa ajili ya samaki na mikate. Kuna wakati Yesu alipotenda muujiza wa kuwalisha wale watu samaki na mikate, siku iliyofuata wakamfuata wengi, wakamfuata makutano wengi, wakaambiana, sio walisimuliana utamu wa ile mikate sio ya kawaida. Sasa mikate ya miujiza ya Yesu inakuwa sio ya kawaida. Sijui alienda wakasimuliana, jamaa, tumekula mikate na samaki, samaki wale walikuwa watamu, hawakuwa wa kawaida. Kwa hiyo siku iliyofuata wakaja wengi. Yesu kwa sababu yeye alikuwa analenga mioyo kwanza, akajua, alipoangalia mioyo yao akajua, akawaambia ninyi mnanifuata sio kwa sababu ya ishara. Mnanifuata kwa sababu ya nini?
Mnanifuata kwa sababu ya kile chakula. Msikitendee kazi chakula kinachoharibika. Kwa hiyo unaona hata kanisa la sasa watu wanahubiriwa, waambiwa ukimfuata Yesu utapona, utaponywa ugonjwa wako. Ni kweli Yesu anaponya. Lakini kitu cha kwanza anataka roho. Sawa? Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Roho yako ikishapona na hayo mengine yote, kama uponyaji, anasema uponyaji ni chakula cha watoto. Yaani ni haki ya mtu aliyeokoka kupata uponyaji. Kama unaumwa ni haki yako hiyo kumwambia Baba niponye. Haleluya. Na wala sio kuhangaika huku na kule. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hiyo roho ndio ya waandishi, roho ya waandishi na Mafarisayo ndio inakuwa hivyo. Lakini hiyo roho ya waandishi na Mafarisayo pia haikubali ukweli baada ya kushindwa kwa hoja. Yaani inakataa ukweli. Na mtu anapokataa ukweli tunasema ni mbishi. Sawa? Ameingia kwenye ubishi sasa. Kwa sababu amejua ukweli lakini anaukataa. Sasa huyo anataka tu ubishi. Anataka kubishana. Na ndio maana Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anamwambia uepuke maswali ya kipumbavu, ya kipuuzi na mabishano, kwa sababu hayo mwisho wake yataleta tu ugomvi. Unaona, Yesu alipoona hawa waandishi na Mafarisayo amejibu maswali yao na amewashinda kwa hoja, aliwaacha kutaka kubishana nao, ila aliwaambia mimi simhukumu mtu yoyote, lakini hili neno ambalo mmelikataa ndilo litakalo hukumu siku ya mwisho. Na ile Yohana 3:19 anasema, na hii ndio hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Unaona maswali yote walijibiwa, lakini bado hawakukubaliana na ule ukweli. Ule ukweli ambao Yesu alisema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hawakukubali ile kweli iwaweke huru. Hawakukubali kutakaswa na ile kweli. Kwenye ile Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Lakini jambo la mwisho kwa siku ya leo, walikataa utambulisho wa Yesu Kristo kwamba ni Masihi. Unajua Yesu alijitambulisha kwao, lakini kama tulivyoona alitambulishwa pia na manabii wa Agano la Kale. Lakini pia Mungu mwenyewe alimtambulisha, anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Lakini Yesu mwenyewe alijitambulisha, anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Lakini Yesu pia alitambulishwa na kazi zake. Yesu akawaambia, kama mniamini mimi kwamba mimi ni Masihi, lakini tangu mnasoma kwenye Torati, kwa sababu wale walikuwa wasomi, Masihi ambaye alikuwa anatarajiwa, kazi zake zimetajwa kule, zimewekwa wazi kwamba mtamfahamu Masihi, kwa sababu kuna Masihi wengine wa uongo ambao wangetokea, lakini kuna vitu ambavyo vingemtofautisha Masihi wa kweli na wale Masihi wengine wa uongo. Ndio maana hata Yesu akasema siku za mwisho watatokea makristo wa uongo, nao watadanganya wengi. Lakini yule Kristo wa kweli anatambulika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hicho ndicho tunachojifunza kwenye somo hili, tunaingia kwa ndani zaidi kumjua Yesu. Kwa hiyo tukija wakati mwingine Mungu akitupa neema, tutaweza kuangalia zaidi juu ya yale ambayo yanamtambulisha Yesu.
Bwana asifiwe sana. Na kumtofautisha na manabii wengine. Tutaendelea kuangalia zaidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza ukathibitisha kwamba Yesu ni Masihi, lakini kuna vita ambavyo inabidi uvishinde ili uweze kupenya miongoni mwa wale watu wachache. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Neno hili limekujia, neno hili limenijia mimi, mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu ni wewe na mimi ambaye Mungu ametupa neema ya kusikia ujumbe huu, tuwe miongoni mwa waliopenya. Haleluya. Tuwe miongoni mwa wachache waliopenya, kwa sababu tayari Mungu ametufundisha, ametuelekeza kujua ni mambo gani ambayo yanazuia sisi tusipenye. Tumeona katika somo hili moja ya mambo yanayozuia ni roho ya Mafarisayo wanafiki. Hiyo roho inaendelea kutenda kazi. Wale Mafarisayo ambao walikuwa na Yesu wakati ule wameshakufa, lakini ile roho inaendelea kufanya kazi. Unajua mtu anapokufa ile roho haifi, inahamia kwa mtu mwingine. Iwe roho njema au roho mbaya, inahamia kwa mtu mwingine. Ndio maana wakati mwingine hata baada ya Eliya kuwa ametwaliwa, lakini ile roho hapa duniani iliendelea kutenda kazi. Ndio maana wakamwita Yohana Mbatizaji kwamba ni Eliya mwingine amefufuka, kwa sababu ile roho iliendelea kuwepo. Kwa ile roho ambayo ilikana uungu wa Yesu inaendelea kukana uungu wa Yesu mpaka sasa hivi. Ile roho ambayo ilikana kwamba Yesu hakwenda msalabani na kusulubiwa ipo hata sasa hivi, na ina wafuasi ambao wanakana, wanatumiwa kama ilivyokuwa kwa Mafarisayo wanafiki, inaendelea kufanya kazi hata sasa. Na lengo lake ni kwamba ili watu wasiweze kunufaika na ujio wa Masihi ambaye ni Yesu Kristo, ili watu wasiweze kuokolewa katika dhambi zao, ili watu wasiweze kuponywa magonjwa yao. Hiyo roho iko hivyo, ili watu waweze kufa katika dhambi zao bila kumwamini Yesu, bila kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunahitaji kumjua zaidi Yesu, lakini pia tunahitaji katika ulimwengu wa roho, kwenye vita vya kiroho, kusimama kinyume na hii roho inayofanya watu wanaopenya kuwa wachache. Haleluya. Tuwafungue watu waliofungwa katika ulimwengu wa roho, na ndipo utaanza kuona matokeo katika ulimwengu wa mwili. Ndipo utakapoona mabadiliko katika ulimwengu wa mwili. Ndipo utakapoona ongezeko katika kanisa. Lakini ni baada ya kuitambua hii roho na kusimama nayo kinyume na kuipinga katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tusimame. Haleluya. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya ufahamu huu ambao Mungu ametupa kuhusu Yesu, kuhusu kumjua Yesu. Kumjua Yesu ni nani? Kujua upekee wa Yesu na kumthibitisha Yesu kupitia neno lake.
Na kujua hizi roho ambazo zinafanya watu washindwe kuokolewa, washindwe kwenda kwa Yesu. Yesu ambaye anasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Yesu anayeweza kuwapumzisha watu bure kwa sababu alishalipa gharama pale msalabani. Alishalipa gharama ambayo wewe na mimi hatuwezi kuilipa. Alishalipa tayari pale msalabani. Ni kiasi tu cha kumwendea, kumtambua na kumwendea, naye yuko tayari kufanya yale yote tunayoyahitaji katika maisha yetu. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kupokea ujumbe huu. Tumwambie ya kwamba pamoja na ugumu ambao upo, sijui ni ugumu gani unaokukabili wewe, sijui ni ugumu gani unaokuzuia usiweze kuokolewa, sijui ni ugumu gani unaokufanya usiweze kuhudumiwa na Yesu, kuponywa magonjwa yako, kufunguliwa vifungo vyako. Ni wakati sasa wa kumwambia Yesu, umebariki wengine, umeponya wengine, umeokoa wengine, na mimi niwe mmojawapo wao wachache uliowaponya. Haijalishi nafasi ni ndogo kiasi gani, lakini naomba na mimi niwe miongoni mwa wale walioponywa, mwa wale waliookolewa na huduma yako Yesu. Yule mhalifu pale msalabani akasema, na mimi niwe miongoni mwa wale walioko huko paradiso, na mimi unikumbuke, niwe mmojawapo. Yale yasiyowezekana kwangu yawezekane kwako, kwako yanawezekana. Mwambie bila kujali kile ulicho nacho, bila kujali uzito wa tatizo lako. Mwambie tu Yesu, yeye anaweza. Na wewe uwe mmojawapo wa wale watakaopenya kupokea wokovu kama ilivyokuwa kwa Nikodemo na Yusufu Arimathaya, watakaopenya kuponywa magonjwa yao kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Na wewe uwe miongoni. Tuombee na watu wengine pia wawe miongoni. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu, hatuna tegemeo jingine isipokuwa ni kwako. Ulimtoa Yesu Kristo akaja hapa duniani. Kazi aliyoifanya pale msalabani ni kazi kubwa, na tunapoangalia matokeo yake tunaona hayaendani na kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Yale matunda ambayo yapo kwa sasa hayaendani na uzito wa kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Hauendani na gharama kubwa aliyoilipa Yesu Kristo pale msalabani. Yesu Kristo ametufundisha na kutuonyesha ya kwamba ili tuweze kunufaika na ile kazi kubwa uliyofanya pale msalabani, tunahitaji kukujua wewe kwa kina, kukujua wewe zaidi, na ule ufahamu utatusaidia kufanya uamuzi kama ilivyokuwa kwa watumishi waliotangulia, japo walikuwa na vipingamizi kina Yusufu Arimathaya pamoja na Nikodemo, lakini uliweza kuwaokoa.
Lakini pia umesema ya kwamba ni lazima tupambane na roho ya Mafarisayo wanafiki inayotenda kazi hata sasa, iliyotenda wakati ule inaendelea kutenda hata sasa. Mungu tusaidie. Wewe unayetufundisha kupigana vita vya kiroho, tusaidie, lisaidie kanisa lako kupambana na hii roho. Tunahitaji kuona matokeo ya kazi yako Yesu Kristo uliyoifanya pale msalabani. Tunasimama kinyume na kupinga hii roho mbaya, roho ya Mafarisayo wanafiki inayoendelea kutenda kazi hata sasa. Tunaipinga na kuiharibu katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Tunahitaji kuona watu wakitofautisha juu ya ukweli ambao Yesu Kristo unaufundisha, ukiwatumia watumishi wako mbalimbali kufikisha ujumbe wako katika nyakati hizi za mwisho. Tunahitaji kuona matokeo. Tunahitaji kuona matokeo makubwa. Tunahitaji kuona watu wakifanya uamuzi wa dhati wa kukupokea wewe. Tunahitaji kuona watu wakiwa na toba ya kweli. Tunahitaji kuona mabadiliko, Bwana Yesu, katika kanisa, hata ya kimtazamo. Tukutazame wewe Yesu Kristo, kwa sababu ulikuja kwa ajili ya kutuokoa sisi na dhambi zetu. Tuwe na mtazamo huo ya kwamba utuokoe kwanza na dhambi zetu, na hayo mengine Mungu utatuzidishia kama neno lako linavyosema. Lisaidie kanisa lako kuwa na mtazamo mzuri kuhusu wewe Yesu Kristo, kuwa na mtazamo mzuri kuhusu neno lako, kuwa na mtazamo mzuri kuhusu watumishi wako, kuwa na mtazamo mzuri kuhusiana na Roho yako Mtakatifu, kuwa na mtazamo mzuri kuhusiana na maelekezo yako. Mungu mwema, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini ya kwamba Yesu Kristo, mabadiliko makubwa yatatokea, kwa sababu umetuonyesha na kutujulisha kile tunachotakiwa kufanya, na wewe Mungu utatukuzwa, na ujumbe huu Bwana majeshi ukatimize makusudi yake kama ulivyouleta. Wale wote unaokusudia kusikia ujumbe huu na kuwaletea mabadiliko, basi utawafungulia milango ya kuweza kusikia. Watasikiliza. Roho yako Mtakatifu atawasaidia kuelewa vizuri kile ambacho Mungu unataka kwa ajili ya maisha yao. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Amen. Amen.
Ila za shetani, hatimaye mzidi.